Jina la Bwana barikiwe. Huo ndio msingi wa pili, nguvu. Nanyi mtapokea nguvu. Muombe Bwana akujaze nguvu za Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu, natamani nguvu za Roho Mtakatifu. Tamani nguvu. Tamani nguvu. Nguvu ni kwa kila Mkristo. Nguvu ni kwa kanisa zima. Nguvu ndio ambacho shetani anaogopa. Shetani hakuogopi wewe. Shetani anaogopa nguvu za Mungu ndani yako. Wewe anaweza kukumeza kama alivyomeza babu, alivyomeza bibi. Akikushindwa sio wewe, amemshinda Mungu aliye ndani yako. Maana maandiko yanasema mkuu ni aliye ndani yetu kuliko aliye katika ulimwengu. Huyo mkuu akiingia ndani, anaingia na nguvu, na huyo mkuu anaitwa Bwana Yesu Kristo. Ndio mkuu ambao Wakristo tunatakiwa tuwe naye ili tuweze kumshinda adui na ufalme wake wote. Tumshinde shetani na miliki yake yote. Tunamshinda kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kama kuna jukumu ni Mkristo kulia kila siku, Mungu nijaze nguvu. Huo ndio msingi wa Ukristo. Baada ya kuamini, cha pili ni kuwa na nguvu.
Haleluya.
Tuinamishe vichwa tuombe. Baba yetu Mungu wa milele, dunia imefika mahali pa kuchoka, haioni njia. Dunia imelemewa, makanisani kumejaa sanaa na usanii, lakini wewe ulisema unakuja kulichukua kanisa lisilo na doa wala waa. Wewe ulisema ni wewe yeye yule jana, leo na hata milele. Wewe ulisema utalijenga kanisa lako katika misingi ya neno. Na Bwana Mfalme, ungali una Wakristo katika kizazi cha leo, wale ambao hawajajichafua katika ulimwengu, wala hawajapiga goti kwa Baali, wako 7,000 mahali fulani ambao hawajampigia shetani goti, wanaoishi kulingana na neno lako. Saidia hao wawe mmoja wao, utuongoze katika njia yako, tukiishia sasa na neno lako, tunapojisalimisha kwako. Bariki neno lako na kipindi hiki chote tunapojikabidhi kwako, kwa jina la Yesu Kristo, amen.